Si unaona pesa iko. Si hii pesa yake I think ndio ilikuwa inafanya hizo mambo zote. Sasa pesa iko, mtu astruggle kutafuta pesa yake. Pesa ya wenyewe sasa yenye umekaa tu, hata wewe si utaitumia tu kwa sherehe za venye nakuanga ngumu.
Akaona
Unalisha dogi, unaosha mama mshosho. Sometimes upewi food.
Mama, unataka kwenda wapi?
Nisaidie hapa.
Karibu.
Ah, siketi.
Kwanza suketi chini.
Hapana, siketi. Mwenye macho haambiwi tazama. Angalia, angalia. Kila kitu iko tayari.
What are you doing? What are you doing? Stop it. Unajaribu kufanya nini? Oh my God.
Acha ikae.
Hii ni kisirani gani mmeleta kwa mlango?
Dennis.
Eh? What are you trying to do? Stop it.
Mwanaume mwenyewe unakaanga aje? Ha? Kumchapa kabisa. Kuja hapa. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mnakuja kuniua?
Unaenda wapi?
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate to Kito Smart KE TV team and the Kito Smart KE TV family. Tunasemanga asanti kulingana na watu wenye mnatuwatch. We appreciate. Tuko hapa, tuko maeneo ni ya upande wa Zimmerman, eh? Tuko upande wa Zima, ndo nimeweza kuita huyu msichana labda tuweze kukuja kupika follow up ingine hapa ya hii story ya Ekla, Mr. Dennis, Joy with many more wenye walikuwa kwa hii story, na tumeweza kupata msichana ambapo mwenye aliwe kuwa kama msaliti ya baby shower, na anasema leo pia ako na mambo, unajua hatukumsikiza vizuri, hatukuweza kumpea muda labda aweze kujiongelesha. Alipatikanaje kwa baby shower, at the same time alikuwa msaliti and at the same time alikuwa kwa upande wake Ekla. Karibu.
Asante.
Nitakuwekea hii side ndo labda uweze kuongea tuweze kukusikiza. How are you, Joy?
I'm good.
Joy, uko na miaka ngapi so far?
22.
22.
Yeah.
Ulisema ulikuwa nini lini?
Majuu.
Eh,
Nilikuwa huko 2020, 2021 na 2022.
2020, 2021. Oh, ulienda ukiwa na 20 years, eh?
Yeah.
Ndo so umerudi juzi tu.
Yeah.
Tangu utoke majuu sasa umekaa Kenya muda upi?
Like 4 to 5 months.
4 to 5 months.
Yeah.
So okay, mimi naitwa Kito na nasikia wewe ndio ulikuwa umerefer nani Ekla kwangu.
Yes.
Ulinijua aje kitu ya kwanza?
Naonanga YouTube zako,
Aha.
huko TikTok, ukitrend na watching.
Na watching. Huwa una watch.
Yeah.
So ningependa kuuliza hii story wewe unaifahamu aje? Ekla unamjua aje kitu ya kwanza?
She is my best friend. Yeah.
Mlijuana naye kwa muda upi?
Tumejuana na yeye sana. Like 6 years. Yeah.
Like 6 years from now.
Yeah.
Ni mtu wa nyumbani ama mtu wa wapi? Ama ni best friend tu?
Marafiki hukutana mbalimbali ya.
Marafiki kutana mbalimbali. So ningependa kuuliza kitu ingine yenye ningependa kujua. Hii mambo ilianza aje ndo yafike kwa birthday, kwa baby shower and at the same time yafike kwa nani? Kwa Ekla at the same time. Hii mambo ilianza aje ama we ulitumwa lini?
Okay. Mi after kurudi kutoka majuu, Ekla ndio hiyo time alikuwa anaendea. Sasa after yeye tulikuwanga tuna communicate, tuna communicate. Ah, ikafika mahali akaniombea huko home niko na huyo mzee anaitwa Dennis, walikuwa wanakuja kuoana. Sasa akaniombea nataka umwangalie angalie mienendo yake inaenda aje. Mi nikamwambia ni sawa. As in like sasa kumchunguza. Mi nimpe information. Yeah.
Ukampea information.
Yeah.
So we ulianza kuchunga Dennis.
Yeah.
We ulianzaje kujua Dennis hana mienendo mizuri? Ama we na Dennis mliingiana aje? Ndo labda Dennis hakukubali kwa life yake ambako kuja upatikane kwa baby shower na labda alikuwa anajua we ni friend ya Ekla.
Dennis ni mtu wa nyumbani. Yeah.
Then kwa
Sasa mimi kwanga na after Ekla ameenda, Dennis alianza kuchange. Kila time nilikuwa tu nampata na wanawake, sijamuona akitembea na mwanaume. Mimi nikasema maybe ni workmate, mabeshte, huwezi jua mambo ya mtu sasa.
Then kukaendelea.
But the time goes, Nikaona huyu mtu amezidi. Mimi sasa nilikuanga nikipata ka information kadogo na naambia Ekla. Yeah.
Kama ya Dennis yako hivi, Dennis yako hivi.
Yeah, Dennis anafanya hii. Dennis leo nimemwona na huyu.
Na mbona hukuambia Ekla hii story zote labda akiwa huko? Kwa sababu anasema hakuna kitu ulimwambia. Ulikuja ukamwambia baadaye kama amekuja Kenya.
Ndio mtu akiwa majuu huko kuna mambo mingi. Mtu anapitianga stress, mtu unapatanga akiwa na stress, akiwa msiki maybe anafanya kazi, anaosha stairs. Huwezi interfere sana, una maneno mingi. Nilimngoja tu juu sikuwa nataka akuwe na depression hadi angeweza jiua.
Oh, hukutaka kumwambia akiwa mbali sababu ya
Nilingoja tu afike. Ndio nimwambie mengi kuhusu huyo Dennis. Yeah.
So watu wakisema we ni msaliti, utakubali we kuwa msaliti ama we sio msaliti?
Mi si msaliti, si tu mi nasema ukweli.
Wewe si msaliti?
Ah, siwezi kuwa msaliti. Msaliti maybe ningedanganya, but sasa ni ukweli.
Wewe ulikuwa kwa upande wa denis, kwa upande wa Ekla ulikuwa mkweli.
Yeah.
Kwa hiyo upande ya Dennis ndo hukuwa. Sasa Dennis alikuamini aje mpaka akuite kwa baby shower?
Dennis sasa alikuwa anadhani mimi hatuongeangi na Ekla.
Ekla.
Yeah, sasa alinichukulianga kama rafiki yake.
Lakini kuna wakati alikuwa anajua kama mnajuana na Ekla.
Eh, but sasa After Ekla ameenda, sasa kuna time Dennis aliniulizanga, na siku hizi mnaongeanga na Ekla? Mimi nikamwambia since aende amechange. Ni kama maybe sama ako busy, sama kazi mingi. Ndio huko kuna mambo mingi. So huwezi judge mtu.
Huwezi judge mtu, eh?
Unaona? Sasa nikamwambia siku hizi hatuongeangi, maybe as time goes by atanitafuta. Yeah, but ya kujua mi niko na idhaa yake sana kumchunguza more. Sasa alikuwanga ananiambia siri zake.
Dennis anakuambia?
Mingi sana. But mimi na yeye ni nani, naenda napita kando naambia Ekla, but si kwanga namwambia kwenda ndani sana.
Kwenda ndani sana.
Nilikuwa namwambia chuju.
Na kwa hiyo upande ya wewe kama uko unamwambia sana, kwa hiyo upande ya baby shower ilipangwa aje?
Baby shower? Si sasa baby shower, si dem alikuwa karibu kwenda kujifungua, alikuwa 8 months. Sasa
Hata saizi ako, I think amesema saizi ako amebakisha tu wiki moja mbili ajifungue.
Yeah. Sasa si unaona pesa iko. Si hii pesa ya Ekla I think ndio ilikuwa inafanya hizo mambo zote. Sasa pesa iko, mtu astruggle kutafuta pesa yake. Pesa ya wenyewe sasa yenye umekaa tu, hata wewe si utaitumia tu kwa sherehe zako.
Haya.
Sasa ndio wakaamua kufanya baby shower.
So wewe ningependa nini kilikuuma sana?
Mi kitu iliniuma sana. Huyu Dennis yeye afanyi kazi, kazi yake kutumia pesa za Ekla vibaya kwa wanawake. Kabla nini, of course alichengeanga mamake nyumba.
Mama ya nani?
Deno alichengeanga mamake nyumba. Very smart.
Yenye sasa kile alikuwa anasema kuna nyumba ilifaa ijengwe ya mama yake.
Kwa pesa ya Ekla by that. Alijenga nyumba very smart, iko na kila kitu, iko na choo. But sasa hii pesa ingine nikaa alikuwa anapenda wanawake sana. Sana. Hadi si unaona sasa huyu mwenye walikuwa wanacheza na yeye hadi mwisho wake akampea mimba.
Huyu msichana anajiita sijui hata simkumbuki jina. Hata sikumbuki jina yake huyu msichana. Labda nitamtafuta tuweze
Ndio akampea mimba sasa, ni kama aliona Ekla sasa hakuna kitu atamsaidia. Juu alimwambianga aongeze one year.
One year. Sasa wewe umewahi kuwa huko nani nini huko majuu?
Nishaikuwa huko ya 2 years.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Nili experience, nilikuwa nafanya kazi ya nyumba ya huko man.
Uzito wa huko ni gani? Kazi kama kazi uzito iko aje?
Kani nyumba unaosha hadi chini. Kulala hata sijui unalalanga 2 hours.
Ulikuwa umeenda kufanya kazi ya usafi huko?
Kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba venye nakuanga ngumu. Unalisha dogi. Unaosha mama mshosho. Sometimes upewi food.
Hapo pa kulisha dogi. Na hii ya stairs, kuna mtu alisema hii kazi ya stairs ni kama ilikuvunja mgongo.
Kuna mtu alikomenti akasema, kuna mtu alikomenti akasema huyu msichana na
We, kwanza mimi huwa nainama hadi nasikia wah, usi mimi hadi nilikuwanga nalia, nilikuwa najifungia nalia nalia, but sasa huko hata ukilia hakuna kitu watakusaidia juu si kwenyu.
So stairs zilikufanya aje wewe?
Huku huwezi, huko huwezi toroka, huwezi panda gari ufike. Ni process.
So wewe unavumilia.
Unavumilia tu, unajifungia, unalia kidogo tena unafanya kazi inabidi ufanye. Juu sasa utafanya.
Umewahi kuwa mgonjwa?
Ai, hata ugonjeke hawataki kujua, wewe tu fanya kazi.
Bora wewe unafanya kazi.
Wewe ni kaa punda.
Sasa Joy iko hivi, mimi nitakupea dakika 5. Na feel ukiwa mshy sana. Nitakupea dakika 5 labda uangalie hiyo kamera. Uambie, uadvise wasichana wote wenye wako Gulf. Uadvise wale wote wanatumianga watu pesa na uambie experience yenye umepitia na kitu kilichofanya labda wewe ukuwe msaliti kwa upande wa Dennis na usimame na Ekra. Nimekupea dakika 3 mzuri. Okota mambo yote uweze kuambia mafans pale tukimaliza basi. Mimi nikurelease uende, kama nitakuwa na swali nikuulize na kama sitakuwa nalo mimi nikurelease. Waambie tu wenye wako huko majuu.
Okay guys, wasichana wenye wako huko Gulf, si mnajua tu, I think mnajua mambo ni mingi iko huko. Unafanyanga kazi mingi ya usiku unatumia mwanaume pesa eti fanyia sijui maendeleo huko home. They don't by the huku hao wanaume ni wabaya sana ni waongo tena, ukimpea anaenda kukula na mwanamke mwingine. Guys, pesa yako chieke ama tumia your mom, maybe your mom ndio mtu mzuri tu. Sasa kutumia mwanaume pesa kitakuramba ukirudi. So guys, sina mengi, nikipata as time goes to ndawaletea mengine. Yeah.
So wewe nini kili okay, sasa wewe unasema wewe pesa yako ulikuwa unatumia nani?
Pesa yangu. Pesa yangu ilikuwa inakaa kwa akaunti yangu juu sikutrust hata mamangu.
Hakuna.
For sure.
Kuna mtu trust pesa yako ulikuwa unakaa nayo?
Yeah. Yeah. Pesa yangu ilikuwa inaingia kwa akaunti yangu.
Aya, sasa venye wewe ulirudi ulifanyia nini hiyo pesa?
Pesa yangu nimeinvest, niko na business huku nje, nimejenga kaploti. So, yeah.
Umejenga plot wewe? Miezi ngapi umesema miezi 4 ndio umetoka huko ushajenga, umesema miezi 6 sijui ngapi ushajenga plot.
Si ukiwa na pesa, kiza ukiwa na pesa.
Wacha kunidanganya. Hai.
Sasa mimi nilikuanga na hiyo project nikiwa huko bado. So, kitambo nifike huku, kitambo nirudi, I think everything ilikuwa ishakuwa successful.
Ulijenga plot gani ya kurendisha nyumba ama ka plot tu ka nyumba tu?
Eh, nika rental iko kaa na tunyumba tu kaa 10 hivi.
Nyumba tu nyumba 10.
Mm.
Milango 5 tu.
But at least si inaniingizia pesa yangu. Mi si kama Egra anatumia Dennis pesa.
Inakuingizia pesa yako.
Haya. Eh?
Uko na boyfriend?
Sina.
Unaweza kosa kuwa na boyfriend lakini ukuwe na mzee. Haya, uko na mzee?
Eh, mzee niko na yeye.
Lakini hauna, umeoleka in short.
Nimeoleka.
Hai.
Lakini pesa yangu sikuwahi mtumia.
Okay, ni sawa, haina shida. So labda mimi nimeshukuru kwa kuwa na wewe na ni vizuri by the kusimama na ukweli. Kama uliamua kusimama na Egra, na Egra ukaona kusimama na yeye na ukuje utoboe siri zote na useme ukweli, it was a good thing, by that it was a good thing. Pia mimi nakukongratulate kwa sababu kuna watu wengi pale kwa kamera wamesema you did a good job by that. Ulijaribu sana kusimama na best yako, you really tried. Na labda tukiwa na marafiki kama wewe wengine sita, I think kila kitu inaweza kuwa iko sawa. Kwa sababu si vizuri uachilie mwenzako. Unajua kuna wale wanajuanga mtu anaumia lakini they don't do it. Hebu niambie tu kwa na usinidanganye.
Eh.
Nani alikuwa anakukatia? Tuliona message ndio Dennis. Labda kuna kitu mlifanya na yeye. Unajua maybe ulifanya ukaona mrukane baadaye.
Hapana. Huyo hapana, mi singefanya na yeye kitu yoyote. Juu sasa Egra ni best friend wangu eh.
Hujaifanya na Dennis kitu? Hukuwahi na Dennis kitu?
Hakuna. Sikuwahi fanya na yeye kitu yoyote.
Nikisema labda uliharibu urafiki wako na Egra.
Hachi sasa na mimi.
Ana nani na Dennis?
Hachi sasa.
Labda uliharibu urafiki. Si ulisema mlikuwa marafiki?
Yeah.
So labda uliharibu wewe mwenyewe una feel aje? Ama una feel aje labda penye Dennis yako anakuchukulia aje?
Anichukulie tu venye atanichukulia, lakini arudishe tu pesa za Egra juu sasa. Hata tukiongea borake arudishe tu pesa. Eh, hiyo ndio kitu ya borake tu arudishe pesa.
Borake tu arudishe pesa za wenyewe.
Sina shughuli ingine na yeye.
Unaona shughuli nyingine na yeye.
But kaa atarudishe hiyo pesa. Lazima tutamtembeza tembeza huku nje.
Mtamtembeza tembeza.
Mm.
Na mlikuwa mnajua na baby mama mwenye alikuwa na mimba huyo the lady?
Mi kwanga tu namuonanga. Kwanga namuonanga. By the thing hata kwa hiyo plot, hiyo apartment walikuwa wanaishi na huyo Deno. Nikaa ni huyo demo alikuwa analipa rent.
Kama demu ndiye alikuwa analipa rent.
Juu sasa Deno aendangi kazi, Aendangi job, yeah.
Deno aendangi kazi.
Nampata tu kazi yake ni kukaa tu.
So bado unashuku kwa hiyo apartment hiyo demu ndiye alikuwa analipa rent.
Kusurura tu. Sasa na pesa za Egra.
We, lakini unge advise Egra mapema na unasema tena ungemwambia mapema.
Unajua singemwambia mapema juu huko hata depression ingempata, angejiua tu, angejirusha.
Ingemaliza, si ndio?
Ah, huko ni kwa wenyewe.
So ukatulia tulia.
Nikaona acha tu ni mungoje arudi Kenya.
Ndio umwambie.
Maybe ndio nimwambie tutasolve hii kesi akiwa huku around.
Namna gani?
Huko singe hata angeni trust by that.
Okay, ni sawa. By the way, angekutrust.
Angesema maybe rafiki yangu ndio amenigeuka nyuma.
Angekutrust.
Maybe anataka bwanangu.
Labda.
Juu sasa hata alikuwa by the way ameacha mtoto wa 8 years kwao.
Egra alikuwa ameacha mtoto wa 8 years.
But si wa Denis.
Si wa Denis. Na wewe ulijuaje huyu bibi mwingine wa nani wa Denis? Huyu anajiita nani? Alikuwa anaitwa nani? Huyu bibi wa Denis mwenye alikuja juzi ulikuwa unamjuaje?
Huyu mwingine mwenye Felistas.
Felista.
Sasa pia huyo ni kumuonanga tu anasurura na wanawake wengi wengi, but sana sana
Ulipata aje namba yake ya huyo bibi?
After nimejua pia wanatembeanga na huyo sana sana, nilitafutanga namba ya huyo dem sana. Nilikuwanga tu nataka nimuongereshe, nimuongereshe, nimwambie huyu mwanaume anakudanganya.
Upate namba ya huyo dem eh.
But sasa sikufika kumuongeresha juu kila alifika kurudi.
So ukaihold huku hata umeambia Denis, huku umeambia Egra that kuna ako na bibi mwingine.
Alirudi Kenya. Sikumwambia. Hata huyu wa baby shower sikumwambia. Nilikuwa tu namwambianga Egra, naonanga Denis siku hizi amebadilika. But sasa sijui shida ni gani. Hebu ukikuja tutasolve hii maneno. Ndio akaanza kukua na tu stress. Nikaona huyu mtu acha tu niachane na yeye.
Ukimwambia mengi ataumia zaidi. Wacha ni keep tu afike ndo nimwambie.
Nikamwambia tu niko around na yeye, ukikuja maybe ndio tutajua mengi. Si ndio saa akafika ndio nikamwambia.
So anyway, any message to Denis?
Mi kitu yenye tu naweza ambia Denis ama na wanaume wengine wote, msikuwe mnatumia pesa za wanawake vibaya. Juu huko majuu huko kuna stress huko hadi watu wanakufia anga huko, by the way, wasichana wengi wanakufianga huko juu tu ya mambo mingi, juu huko si mnaona huko ni nini ya wenyewe, huko si kwetu.
Wanakufia.
Sasa at least mwanamke akikutumia pesa, invest.
Invest. Na Usimpeleke vibaya.
Nunua tu hata kashamba. Nunua tu hata kashamba juu huko anakutrust kama mtu wao, kama mamake anakutrust tu. Watu nunua hata kashamba, mchengee, akikuja at least unamwambia, "Babe, hapa ndio nilifika, unaona aje tufanye aje?" Ama tu mwambie mapema, mi sitaki stori zako, wewe fanya tu vitu zako.
Aya, unaweza ambia che Denis kwa kamera, labda uko na message kwa Denis.
Denis, kitu naweza kuambia, hukufanya poa. Yeah, hukufanya poa kabisa. Find your time, kaa chini, jiulize maswali. Niko sure utapata majibu. Na urudi kwa Egra baadaye. Umwambie mkae chini, muongee kaa watu wakubwa. Maybe anaweza kusikiza. Sijasema kaa atakusikiza.
Lakini anaweza.
Anaweza kusikiza.
Na pia akikataa ni sawa.
Unajua, yeye ni binadamu. So siwezi mjudge. Vile binadamu tunakuanga na makosa, hakuna mtu akosangi.
Eh, ni ukweli.
So mkikaa chini mwelewane, maybe anaweza kusamea, muendelee juu pesa hupotea na pesa hupatikana.
Pesa hupotea.
Yeah.
Na sasa Egra mwenyewe unaweza mwambia aje? Beshte yako.
Egra, wewe kama beshte yangu, kitu naweza kuachia tu Mungu wako. Usijistress sana juu utakufa tu na stress na you are still young. Pesa tena nguvu ishangi by the way. Unaweza rudi huko tena utafute pesa ingine na ufanyie vitu zako zingine.
Ni sawa.
Yeah.
So hivyo ndo umeambia Madam Egra wherever you are, na Mr. Denis pia I think umepewa ujumbe. So mimi sina lingine, nimesema asante. Thank you. I think ulifanya kazi poa. Mungu akubariki na akubariki zaidi. Mimi nimesema asante kwa waliokuwa na sisi, tumeweza kuwa na msaliti aliyekuwa msaliti, but she did a good job. She did a good job na mimi sina lingine, nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you have something to comment, you can comment down there at Kituo Smart KE TV. Tuone itakuwa namna gani. Wacha tuende kwa upande wake mgonjwa, tuone kama tutaweza kupata mgonjwa mwenye aliyepelekwa hospitali, kwa sababu ilifaa niende nimuone pia, ama pia nimwalike naye akuja atuelezee kwa upande wake, tuone anasema namna gani. Mimi sina lingine, nimesema asante na tupatane next time. Bye bye.